Yes bana, Haji Sunday Manara na Zailisa tunaona kwamba wameweza kuachana, lakini pia baada ya kuweza kuachana kuna madrama ambayo inaendelea, na ni baada ya voice note ambazo zimeweza kutrend kwenye mitandao zikitoka kule katika ile application ya Mange Kimambi, na tumesikia kwamba Haji Sunday Manara akiwa anamzungumzia bosi wake GSM, lakini pia akiwa anamzungumzia Alikiba, kina Irene Uwoya wameweza kutajwa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa baadhi ya watu wamesema kwamba huenda ikawa ni downfall ya kwake huyu Haji Sunday Manara baada ya kuweza kuachana na Zailisa ama Twiga, mrembo wake, mke wake ambaye aliweza kumuoa.
Yeah.
Sasa kabla sijaendelea guys, karibu sana ile recap ya Fim Online.
Yeah.
Niko na mwanangu hapa anaitwa Dimswati, get the show guys.
Yeah. Dimswati, yeah.
Kikubwa ni kwamba je, baada ya hizi voice note ambazo Zailisa akaweza kuzivujisha na Mange Kimambi, inasemekana kwamba akaweza kuuziwa na baadhi ya celebrate kutoka hapa Tanzania, lakini zikiwa zinaonyesha kwamba Haji Sunday Manara akiwa anamzungumzia vibaya GSM, lakini pia Alikiba ambaye Alikiba akaweza kumjibu, lakini pia Irene Uwoya akaweza kutajwa.
Yeah.
Je, kwa upande wako Dimswati, kabla sijaendelea, kwamba unaonaje kwamba je hizi voice note zitaleta impact gani kwa Haji Sunday Manara, lakini pia unahisi Zailisa ni mtu ambaye pia akaweza kuhusika katika kuzivujisha hizi voice note?
Yes, watu wana mshtumu Zailisa ama wanahisi kwamba ex wake ama mke wake ambao tayari wameshaachana Zailisa kwamba anahusika kwenye moja na mbili, kwamba zile voice ambazo Haji Manara alikuwa akisikika akimdisi vibaya, tuseme ni bosi wake, lakini pia akimdisi msanii kutoka hapa Tanzania Alikiba. Watu wanasema kwamba Zailisa anahusika kwenye moja na mbili kwa sababu hivi karibuni amekuwa na maugomvi ya hapa na pale. Zailisa yeye bwana, yeye alivyojua akasema kwamba yeye hajahusika kabisa.
Yes.
Umeelewa, licha ya Haji Sunday Manara ama mume wake ambaye walishaachana kwamba kuzidi kumuongelea vibaya kwenye vyombo vya habari, ila anasema kwamba hahusiki. Ila watu ambao wapenda burudani na wapenda udaku bwana wanasema kwamba Zailisa kwenye moja na mbili ndo anahusika paka zile voice paka zinaenda kwa mwanadada wetu hapa wa taifa, yes, Mange Kimambi, ambaye ndo anahusika kabisa na kutoa au kulink zile voice kupitia kwenye app yake ambayo siku zote anatolea umbea.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwangu mimi nahisi, hata mimi mwenyewe nahisi hivyo kwamba Zailisa anahusika kwenye moja na mbili, kitu ambacho mpaka sasa hivi umeona Haji Sunday Manara ameonekana kwamba ndio mwenye makosa. Alikiba baada ya kudisiwa vile, umeona alichokipost pale kwenye Insta story yake, kuna kitu ambacho alikiweka ambacho kifupi kinatafsirika mbali, yani kina tafsiri tofauti tofauti, ila ni hivi.
Yes, my brother, naitwa Dimswati by the way, na ningependa nizungumze kwa upande wa Zailisa.
Yeah. Yeah.
Ni kwamba kwa mtu ambaye aliishi vizuri, lakini pia aliweza kuolewa, lakini pia ikumbuke kwamba Haji Sunday Manara aliweza kumspoil Zailisa, akampa jina kubwa.
Yeah.
Ukiangalia hata hizi deals na endorsement mbalimbali ambazo alizipata Zailisa ni baada ya kutengeneza ile partnership ama love bond kati yake pamoja na Haji Sunday Manara, na finally ikapelekea kwamba Zailisa kuwa mmoja kati ya public figure hapa nchini Tanzania, ushawishi wake ukawa mkubwa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini ukimsikiliza Manara anazungumza kwamba hakutegemea kuona kwamba mtu kama vile Zailisa kuweza kumweka hadharani, kutoa yale machafu ama madhaifu ya Haji Sunday Manara.
Yeah.
Manara anazungumza kwamba yeye alikuwa ni mtu mwema sana katika familia ya kina Zailisa, na sometimes tuzungumze tu kwamba ukiachana na mtu sio sababu ya kupelekea kwamba baadaye kuwa maadui.
Yeah. Yeah.
Tumemwona kwamba Zailisa akiwa anazungumza vingi akimchafua ama kumblackmail Haji Sunday Manara.
Yeah.
So final design kama Haji Sunday Manara amezungumza na pia akasema kwamba kwa upande wake anamshukuru Mungu kwa kile ambacho kimeweza kutokea, lakini pia kwa upande wa Alikiba tunaona kwamba aliweza kumdisi ama kuzungumza vibaya, akiunganisha ile kumtagi kabisa Haji Sunday Manara, lakini pia akimweka pembeni Zailisa ama Twiga.
Yeah. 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 Trigger you.
So by the way ni issue ambayo imekuwa ina trend, lakini pia tuzungumze kwa upande wa Manara kwa sababu kuna mtu kama GSM ambaye akaweza kutajwa pia kwamba mke wake ameweza kuchonga shape, kwamba amefanya ile plastic surgery.
Yeah.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kama GSM ni mtu ambaye yupo katika kampuni za I mean, yupo ana share katika kampuni ya Silent Ocean.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kuna balozi nyingi ambazo watu wanazungumza huenda Haji Sunday Manara akazipoteza, pia watu wake wa karibu ambao walikuwa wanamtrust.
Yeah.
So kwa upande wako unahisi kwamba hii baada ya kuvunjika kwa ndoa ya Haji Sunday Manara na Zailisa kuna impact kubwa sana ambayo inaweza kumchafua ama kumshusha Haji Sunday Manara?
Yeah. Yes, kwangu mimi naona kwamba kwa hichi kitu ambacho kinachozidi kumface Mtaalamu wetu Manara kwa this time around amekuwa kwamba watu wengi wanaonekana kwamba kufurahishwa ni kitu ambacho kifupi kinamuumiza, hata ni kitu ambacho pia kinamshushia hadhi yake. Ukiangalia baadhi ya watu wengi hapa Tanzania na watu maarufu na ma influencer wakubwa kama Mwijaku. Mwijaku ni watu ambao wanaonekana kabisa kwamba wanafurahishwa na hii moment ambayo inaendelea kati ya Haji Sunday Manara pamoja na mtaraka wake ambaye ni Bibi Zailisa. Tunafahamu kwamba walioana watu, lakini Mungu hakupanga waendelee kwa pamoja, wameachana na maneno yakaanza kutokea hapo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitamfanya Haji Sunday Manara watu kumchukulia poa kifupi. Najua yeye mwenyewe anaumia. Ukisikiliza vipande ama vijembe anavyotoa Mwijaku, mwenyewe anamuita mzungu, umeona bwana, anaonekana kabisa ni mtu ambaye anashinikiza lile bifu liendelee. Ni mtu ambaye anaonekana yupo karibu sana na Zailisa. Ni mtu ambaye anaonekana ni miongoni mwa watu ambao wanafurahishwa na ile bifu. Kiukweli mimi nisiwe muongo, Mwijaku kama ni uchawa unaangalia na vitu fulani vya kufanya uchawa. Haya ni maisha ya watu binafsi. Sasa unajua hii ni ndoa, hawa ni watu ambao walikuwa wanaishi pamoja, ni mwili mmoja. So unapoendelea kuwa ni mtu fulani ambaye unazidi kugongelea ule msumari wa chuki, unakuwa upande fulani hivi kumwataki mtu na kuwa so fresh. Mwijaku kiufupi ni mtu fulani ambaye tunamheshimu, lakini for this time around kwa kitu ambacho anakiendeleza kwenye mitandao, kwenye page yake, kumuignore Haji Sunday Manara, kumuita mzungu sijui, yani kifupi ule ni ushamba, umeona bwana. Ila kwa Haji Sunday Manara, kwa mdau anabidi awe mtu fulani mwenye nguvu, si unajua zile voice sisi tumezichukua na tunazo, umeona bwana, Tanzania nzima wamezisikiliza, ila ni vitu fulani vya zamani ambavyo Zailisa hakustahili kabisa kuvifanya viwe public kama hivi. Na mimi kama nilivyokuambia mwanzo, Zailisa mimi nahisi anahusika kabisa, ila Mwijaku anaoleta ni ushamba. Unajua ni ushamba, haiwezekani wewe uwe ni kipaumbele mtoto wa kiume afu unashadikia watu kuachana. Yeye mwenyewe akumbuke yupo kwenye ndoa, kuna leo na kesho. Mke wake Mwijaku na madhaifu ya Mwijaku, umeona? Wataachana, sisi tutajua madhaifu ya Mwijaku, sisi tutamchukua hivi anatufanyia leo. Ila kifupi so fresh, ipo hivyo.
Yes.
Yeah.
Yes, that's my brother anaitwa Dimswat by the way, na niseme tu kwamba tulikuwa hapa katika recap ya Fim Online kuzungumzia hili jambo ambalo lina trend sasa hivi kwenye mitandao, na niseme tu kwamba bye bye and see you the next one.
Yeah.
Ciao.